Wa mwaka huu wa fedha 2021 tukiwa tunatoa kwa ajili ya robo ya kwanza ya Julai hadi Septemba.
Makofi, makofi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa ukumbini kwa sasa tuna vikundi 38.
Nataka nitoe pongezi kubwa sana kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri Dr. Jumaa Mhina kwa kazi kubwa na nzuri unayoifanya kwa ajili ya halmashauri hii, lakini pia kwa wilaya ya Longido, lakini hasa katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo imetoa agizo kuhakikisha kwamba 10% ya mapato yanayotokana na halmashauri yapelekwe kwenye vikundi. Leo mmetia fora, hongereni sana sana. Kwa hiyo pongezi hizi ni pongezi zangu za dhati kwako wewe na watumishi wote, ikiwamo idara ya maendeleo ya jamii. Ni kweli kwamba halmashauri hii hata mimi nilikuja nilikuta mko kwenye milioni 800, lakini leo inafikisha bilioni 2. Hii sio jambo la mchezo. Lakini vile vile leo mmefikisha milioni 150 kwa mara moja, na mmeweza kuhakikisha kwamba kila kata, kila kikundi kilichopo katika kata zetu 18 zilizopo, lakini pamoja na vikundi vingine vya ziada vinapata fedha ambayo itakwenda kuwasaidia wananchi. Ndugu wana vikundi, awamu hii ya tano imekuwa ikitekeleza jambo hili kwa maana ya kurahisisha na kuwezesha maisha ya watu wake ambao wengi wao hawana uwezo, wakina mama, vijana, walemavu ambao wanajikimu kwa biashara ndogo ndogo. Fedha hizi zinainua maisha yao na zinabadilisha maisha. Na kwa sababu hiyo hatuna budi kuisifu serikali ya awamu ya tano ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kuwezesha na kufanya maisha ya wananchi yawe bora na rahisi zaidi. Tuipigie makofi kwa nguvu zote. Wilaya ya Longido mpaka sasa imeweza kupokea fedha zaidi ya bilioni 60 kwa ajili ya maendeleo mbalimbali, na ninyi ni mashahidi, mnaweza kuona jinsi ambavyo wilaya ya Longido inabadilika kila siku, sio katika upande wa barabara, sio katika upande wa maji, sio katika upande wa elimu, elimu bure. Hili neno elimu bure huwa sipendi kulitumia kwa sababu sio elimu bure, ni elimu ambayo inakuwa sponsored na serikali. Serikali inatoa fedha ili walimu walipwe, ili kutengeneza miundombinu ya shule, ili kulipa kwa ajili ya chakula, lakini vile vile katika ujenzi wa madarasa pamoja mabweni, mabwalo na nyumba za walimu. Lakini pia tuna ujenzi wa chuo cha VETA katika wilaya yetu. Kwa hiyo haya ni baadhi tu ya maendeleo mbalimbali yanayofanyika katika wilaya yetu ya Longido. Idara ya maendeleo ya jamii, kazi yenu ni nzuri sana, lakini muendelee kulea vikundi hivi. Hivi wale ambao wanafanya shughuli ya mikate pale wako wapi? Ambao walianzisha shughuli ya mikate, kile kikundi ni kikundi cha mfano tunachojivunia katika wilaya hii ya Longido. Walipata fedha na leo wamekuwa na kiwanda kidogo. Walianza kwa kupata fedha hizi ndogo ndogo wanazozipata, leo ndio wanao supply mikate Demand ni kubwa kuliko wanavyosambaza mikate yao. Sasa na ninyi igeni mfano huo, muende muanzishe vitu vidogo, viwanda vidogo vidogo, hata vyerehani vitatu, mkiwa watatu, mkiwa wanne, mtajikuta mnapiga hatua. Kuna shughuli nyingi sana. Kiwanda chetu kinaanza muda si mrefu. Leo nilikuwa kwenye kikao cha wafanyabiashara. Kile kiwanda kinahitaji malighafi ambayo ni mifugo. Kitafikisha mbuzi 4,000 kwa siku, ng'ombe 500 kwa siku, kondoo karibu 200 kwa siku. Anzisheni biashara ya mifugo, muwe wateja wa kile kiwanda. Kwa hiyo katika wilaya yetu hii ya Longido tuna fursa nyingi. Tuna fursa za madini ya rubi. Kakateni leseni, uzeni madini, msiachie utajiri watu wengine. Kwa hiyo kuna shughuli nyingi za kufanya, badala ya kulalamika na kulaumu serikali. Kuna watu wanasema kwamba sasa hivi nimeshashiba ugali na nyama, ngoja niende nikalaumu serikali sasa. Ninyi jitofautisheni, mmepata bahati ya kupata hizi fedha, nendeni mkazitumie vizuri, nendeni mkachangamke.
Leo tumefanya tukio kubwa la kutoa shilingi milioni 150 kwa vikundi vya wilaya hii ya Longido. Wilaya ya Longido ina kata 18, kila kata imeguswa, kwa maana yake vikundi 38, kwa maana yake kila kata imeguswa. Hii ni mwendelezo wa kutoa 10%, kwa maana 4% kwa vijana, 4 kwa wanawake na 2 kwa watu wenye ulemavu. Kwetu sisi ni historia kwa sababu mikopo kwa vikundi ya 10% ilianza kutoka kwenye awamu ya 5. Awamu nyuma kidogo wilaya hii mapato yake yalikuwa chini takriban milioni 400 kwa mwaka. Leo tunazungumzia zaidi ya bilioni 2 ya makusanyo. Kwa hivyo tumeweka jitihada kubwa sana kwenye kukusanya mapato na hatima yake sasa vikundi hivi vya wakina mama, vijana na watu wenye ulemavu vinapata fedha. Hii ni kota ya kwanza ya mwaka huu. Kwa hivyo tumetoa fedha hizi milioni 150 kwa vikundi hivi. Tunaamini kwamba tutainua uchumi wa vikundi vya wakina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Wilaya ya Longido kwa ujumla ni wilaya ya ufugaji, ina kwa 95%. Kwa hivyo vikundi vingi vinajihusisha na masuala ya uendeshaji mifugo, na kwa sasa hivi tayari tumejenga kiwanda cha nyama, tunaamini soko lipo, tuna soko la mifugo la mpakani. Hivyo value chain ya mifugo imekamilika. Kwa hivyo vikundi ambavyo vinajihusisha na ufugaji, maana yake ni kwamba sasa wanalo soko ambapo wanaweza wakanenepesha mifugo yao na kupeleka kwenye kiwanda cha nyama. Mambo haya yote yamefanyika kwenye awamu ya 5, kuanzia maji ya bilioni 15.8 kutoka Mto Simba na kusambazwa hapa katika wilaya ya Longido, na sasa tuna bilioni 4.58 kwa ajili ya kupeleka maji Namanga. Tayari mtaro wa kulaza mabomba umeshachimbwa kilomita 9. Kwa hiyo tunaamini mpaka mwisho wakati wa Novemba maji yatakuwa yamefika Namanga. Lakini kama nilivyosema vile vile, one product, one district one product, tayari tuna kiwanda cha nyama ambacho ni kiwanda cha kimataifa. Kwa hiyo tutashindana na nchi zingine kama anavyosema Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwamba sisi kwa ng'ombe ni wa pili Afrika, lakini mifugo yetu imekuwa ikivushwa nje ya nchi na kwenda kuchinjwa huko na kuwa packed na kusafirishwa nchi za nje kama nyama za nchi hiyo. Kwa mfano sisi tunavusha takriban mbuzi 3,000 kila siku kwenda nchi ya jirani, na zikiwa kule zinachinjwa na kusafirishwa nchi za nje, lakini product ile ya nyama sasa inaonekana ni product ya nje ya nchi. Lakini sasa kiwanda kiko hapa, ninaamini kwamba itatokea mapinduzi makubwa. Lakini ndani ya awamu ya 5 hii vile vile tumejenga chuo cha VETA. Kwa chuo hiki kinakaribia kuisha. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni mambo makubwa yamefanyika ndani ya wilaya hii, ikiwemo kutoa mikopo kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kama nilivyosema, kwetu sisi ni historia. Kwa mwaka huu tu, kwa awamu hii ya 5 tunazungumzia takriban milioni 500 ambazo tutakuwa tumetoa kwenye awamu hii ya 5. Kwa hiyo kwa maana ya wilaya ya Longido tumevunja record kutokana na historia yetu sisi.
Kwa majina yangu naitwa Grace Elia Mgase, mimi ni afisa maendeleo ya jamii wa halmashauri ya wilaya ya Longido. Kiuhalisia hali ya ukopaji wa mikopo katika ngazi ya halmashauri kwa sasa hivi uko vizuri sana.
Kwanza kabisa, kipindi cha nyuma wakopaji walikuwa ni wachache sana, na especially wanawake. Lakini sasa hivi tumepata mwamko pia kwa vijana, tumepata mwamko pia kwa watu wenye ulemavu, japo kwa uchache wa walioko. Na tukijaribu kuangalia mwenendo wa ukopaji kwa mwaka wa fedha 15, 16, 17, halmashauri ilitoa hela kidogo sana, ilikuwa kwenye milioni 3. Lakini ilipofika 17, 18 ziliongezeka mpaka milioni 73. Lakini ilipofika 18, 19 tulifika milioni 132. Tunaendelea kukua. Lakini tulipofika 19, 20 tulitoa milioni 134. 2020, 21, huu mwaka ambao tumeuanza robo ya kwanza, tumeanza na milioni 150. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba trend inavyokwenda kuna ukuaji na watu wamehamasika sana kukopa. Lakini pia tunashukuru halmashauri, nashukuru viongozi wananipa mimi wepesi kama mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii kutoa hii mikopo, kwa sababu sihitaji kwenda kupambana sana na mkurugenzi ili anitengee 10%. Mimi nashangaa tu naambiwa we, hela tumeshatenga, tunataka utoe. Kwa hiyo unakuta halmashauri zingine mkuu wa idara inabidi upambane na nani? Na mkurugenzi ili wakutena DT na mkurugenzi ili wakutengea 10%. Lakini kiupekee kweli nashukuru halmashauri yangu, nashukuru viongozi, sipambani kupata.
Mkuu wa taasisi ya mafunzo ya afya Msongola iliyopo mtaa wa Mbondole, kata ya Msongola, wilaya ya Ilala, anawatangazia waombaji wote kwamba kuna nafasi za kujiunga kozi za afya katika fani za Diploma in Clinical Medicine miaka 3 na Certificate in Clinical Medicine miaka 2. Sifa za kujiunga na chuo: ufaulu ni alama 3 za D au zaidi katika mtihani wa kidato cha 4 katika masomo ya Physics, Chemistry na Biology. Hostel zipo na ada zao ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Kuwasiliana nao andikie barua pepe msongolainstitute@gmail.com au wapigie simu namba 0785 91 19 71 au 0759 02 14 32. WhatsApp ni 0768 78 20 55 au tembelea www.msongolainstitute.ac.tz.